Ni watoto wa Mungu. We are children of God. Na hiyo ndio ningetaka kutanguliza pale na niweze kuthibitisha kwamba tumekuwa watoto wa Mungu kwa njia gani? Or rather even may use it in another language of version. We are children of the kingdom. Sisi ni watoto wa kifalme. Na kama tunataka kutumia hiyo lugha tukisema ya kifalme, inamaanisha kwamba kuna status. Na status hii nimesikia hata mhubiri aliyekuwa anakuja hapa asubuhi akiongea sana mambo ya status. So kama iko wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, status zako ni tofauti na za watu wengine. Si mtu aseme amina. You are not just a mere person. Eh? Wewe sio tu mwanamke tu, wewe sio tu mwanaume tu. Eh? Wewe ni mwanaume tofauti kwa sababu wewe ni mtoto wa nani? Wa ufalme na ni mtoto wa Mungu. Ningetaka niweze kutanguliza katika First John chapter number 3 verse number 8 ambayo imeandikwa katika NIV, although mtawekewa kule kwenye ukuta, yasema hivi, First John 3 verse number 8. He who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. Eh? Neno hili ili liambatana kile kinachoongea juu yake, imesema kwamba mtofauti, mtu yoyote ambaye anaishi katika maisha ya dhambi, hata hakuna mambo ya kupigapiga kona. Maandiko yamesema ni wa nani? Simujibu. Haya, au ukipenda vizuri kwa shetani. Hiyo ndio watu wanajua kwa kusema ibilisi, watu wengine wanajua ibilisi, lakini wanajua shetani. Shetani mwenye ambaye ana maana kusema ibilisi inamaanisha ni yule aliye mwovu, lakini ukisema shetani ni jina ambayo inaeleweka ya kwamba hiyo ni jina ya nani? Ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. So as the Bible puts it, according to John, anasema he who, First John 3:8, he who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. So ningependa kusema hivi, there is a saying in English that says, behavior begets behavior. Mtoto wa nyoka ni na mtoto wa simba ni mtoto wa chui ni mtoto wa kondoo ni mtoto wa ng'ombe, lakini sijui wakubali mtu akuite ng'ombe, because at the end of the day wewe ni mtoto wa nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. So if somebody uses a negative version or expression akikutanguliza wewe, unasema hiyo si yangu. Ndio maana maandiko yanasema katika Isaya ya kwamba tutakanusha. Kama kuna neno ambalo limenenwa kinyume chako au mtu amekuongelesha mambo ambayo hailingani na wewe, unakanusha, unaikataa. It is the same as saying ya kwamba umefunga mlango, hawezi kuingia kwako kwa sababu yeye haruhusiwi kuingia. So mtu akisema kwamba wewe sijui akuite wewe ni kama shetani au akuite wewe pengine, unless kuna matendo ambayo ameona ambayo inalingana na shetani. So in other words, lazima tufanane na mtu. Mjumbe aliyekuwa na ubiri hapa asubuhi alihubiri akasema kwamba sisi ni nuru na sisi ni chumvi ya ulimwengu. So we must resemble our Father. Eh? That is what qualifies us as children of God. So ikiwa kwamba shetani alikuwa ni mwovu au mtenda dhambi kutoka mwanzo, inathibitisha kwamba wale wengine ambao ni watenda dhambi Bwana libarikiwe sana. Asubuhi mhubiri wa asubuhi alitaja akasema juu ya Petro. Wakati Yesu alipokuwa amewekwa pale katika koti, akiwa sasa amepelekwa mahakamani, kina Petro wanafunzi wake walifuata kwa siri, maana walikuwa wanaogopa. Lakini akiwa pale amejificha, wengine wakikota moto, kuna kijakazi kingine ambaye kilikuwa hapo, alafu kingine ikasema kwamba na huyu anaonekana ni wao.
Ni mmoja wao.
Mmoja wao akaruka. Baadaye mwingine akaja akaingiza akasema, by the way, hata usemi unakushitaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nasema kwamba let your character, let your walk, let your attitude, let your talk represent or resemble where you belong.
Amen.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ongea kama Mkristo. Kama ni mtoto wa Mungu, tembea kama Mkristo. Niwaongeze kitu kingine kabla sijaendelea. Katika ufalme kuna hali ya namna ya kukaa. Wale ambao wako katika royal family hawaishi kama wale wengine. Kuna na pia vile vile hata kuoa, hawawezi kuoa tu ovyo ovyo, na kama ni mambo ya uhusiano, hawezi kufanya uhusiano tu na mtu yoyote, because they belong to the kingdom. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kama wewe ni mtoto katika ufalme wa Mungu, thank God, jana usiku tulikuwa tumetembelewa na wajukuu wakiwa na wazazi wao, na kengine kale kadogo kabisa kasichana, sijui kama wanasomea shule au wanasomanga wapi, lakini akasema unajua mi ni na kadogo tu kabisa kadogo, akasema I am a princess. Alafu akasema na ndugu yake ni prince. Alafu akasema baba yake is a king na mama yake is a queen. Katoto kadogo kale kanaweza kudifferentiate hiyo lugha. Sasa nataka kusema wewe na mtu mzima, jina la Bwana libarikiwe sana. Unajiweka wapi? Unajielewaje? Wewe, are you a princess in the kingdom or who are you? Or are you a princess in the kingdom of the devil? Because those are two the difference in the kingdoms. But what makes a difference is your way of life. If you are belong to the royal family, then you should behave like as such. Lakini kama wewe mwenyewe haujatoka kwa hiyo ukijaribu kujifanya haitaingia. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watoto wa ufalme wanatunzwa na wanalindwa. Atoke nyumbani akiingia, kama anaingia, kama ni mahali ambapo anapoingia, hata kama ni sokoni, ana mtu anamlinda. Akiingia ndani hata ajua kwamba analindwa, lakini kulingana na status zake zina demand ya kwamba yeye lazima atunzwe. Mimi nataka kusema kama utakuwa mwaminifu katika ufalme wa Mungu, Mungu ataamuru malaika watakulinda. Na kama kuna milango utakuwa unakuta umegojewa, maana utafunguliwa. Hakuna mtoto ambaye ni wa kifalme ambaye anaweza fungua nje. Mtu aseme amina. Manake yeye anajulikana. Na hata kabla hajaenda tayari moto na kwetu umepelekwa mbele. In other words, we are not just mere ordinary men and women. Sisi ni watu, ukipita watu wanakuonyesha kidole. Unaona huyo mwenye anapita hapo, huyo ni mtoto wa mfalme. Huyo ni mtoto wa Mungu. Huyo.
Don't have wanasema nini? We don't have airbags. Si unaona kwa gari tuna airbag ambayo tumewekwa pale. We don't have airbags. Lakini anamalizia pale anasema, but we die like real men. Sasa nikashangaa. Yaani mwenye mnaendeshaga nduthi, mnaendeshaga tu free. Chochote ambacho kitatokea kitokee, eh? Hamna airbag. Hata ikigonga mahali inagonga, inagonga wewe. So mnasema mnataka kuwa kiume. Mimi nataka kusema leo kama wewe ni prince, lazima utunzwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakuwa tu mtu ambaye anatembelea tu kitu kwamba tunasema you die like a real man. No, you are somebody. You are somebody who values. Yaani kulingana na status zako unahitaji kubarikiwa, unahitaji kutunzwa na unahitaji kupata neema. Kama kuna uchawi au uganga, hautakuwa na nafasi katika maisha yako. Kama kuna watu ambao wanataka kufanya ujangili hawatafaulu kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Because already there is an advanced, or what you call, what we call it what? Advanced party. Or if you like it, kuna ile wanaita maybe kunaweza kuwa na escort au ukipenda kuna chase car. Yaani kuna alama ambayo inathibitisha kwamba huyu akipita aondokewe. Si mtu aseme amina. Juzi nilikuwa hapo katika PEFA Central mahali pale kwa ofisi na nikakuta gari imeingia Prado ilikuwa pale, lakini baadaye nilikuja kujua kwamba ni askofu mkuu, maana niliona kijana wake sasa akitoka kata imepaka imekuja, si mnajua hizi za diplomats penye zinakuwa zimewekwa mataa hapa mbele, yaani zinakaa zikienda zikitoa nyekundu, blue, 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 nyekundu, ikionekana iache hivi, hata kama ni kuoverlap, hakuna mtu ataiuliza. Saa hiyo nishaweka mataa hiyo inaruhusiwa ipite. Nikakuta kumbe anayo. Mimi nataka kusema hivi, ukweli wa mambo ni kwamba hatujielewi. We are not just mere people. We are recognized by the kingdom of God. Si mtu aseme amina. Na kama wewe umeapurufiwa na ufalme wa Mungu, hata ufalme wa giza lazima ukutambue. Wakati ambapo unapopita mahali unapoishi katika maeneo, wanakuonyesha kidole kwa baba. Maana wewe ni moto wa kuotoa baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simply because you are not just a mere person. Si mtu aseme amina. Bwana asifiwe sana. Na watoto wetu vile vile nimesema ni maprince na maprincess. Haleluya. Si nilianza na mambo ya Job, mambo ya maprince na maprincess. Na kama ni maprince na maprincess, elewa kwamba ufalme wa Mungu unawashughulikia. No matter where they are, no matter their character, but God is Muongo. Mungu anaweza kuwabadilisha mlevi. Si mtu aseme amina. Haleluya! Woo! Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asiangamize kazi za shetani. Why should we bow? Na tuanze kutukuza dhambi badala ya kukemea dhambi. Si mtu aseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka nirudi hapo, teremke chini, seme kitu alafu niendelee. Hii inatuonyesha kwamba Jesus brought back man's dominion. Ili wewe na mimi tuweze kukombolewa, iligharimu Mungu mwana wake wa pekee. Hatukupatikana tu, na siamini kwamba kama vile neno linavyosema katika Isaya, neno langu halitanirudia bure, lazima lifanikiwe katika makusudi yake, na ile makusudi niliyoitumia leo. Nataka kuamini Yesu ametumwa kama inavyofunuliwa katika John chapter number 1 hiyo ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu, na neno akafanyika kuwa nani? Mungu. Na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Eh? Na ndani mwake ndio kulikuwa na huo uzima, uzima au nuru ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kusema already God has released, ameachilia tayari, na sasa hii imeachiliwa ni ije iwe tiba. Wakati ambapo wanaposema kwamba kuna ile mporomoko, inaitwa mporomoko wa mporomoko, eh? Mporomoko wa magonjwa. What do you call it? Hapana, kama kumetokea maradhi ya aina fulani, magonjwa inaitwa nini? Mporomoko. Mporomoko. Eh? Eh? Basi huyu Mkuria na ametoka pale katika Isebania karibu na Tanzania. Mpurupo. Mpigie makofi. Mkurupuko. Yaani wakati ambapo umetokezea, kunasemekana kwamba tiba lazima itafutwe watu kabla hawajaangamia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alipangia tangu awali, maana alipenda mwanadamu, na maana hakupenda mwanadamu aangamie, tiba ikatoka mbinguni, na tiba ni mauti ya Kristo, tiba ni nguvu za msalaba, tiba ni damu ya Yesu. Si mtu aseme amina. Tiba ni kifo cha Kristo, tiba ni mateso ya Kristo. Haleluya! Mimi nasema kwamba hautakufa, maana tiba tayari imepeanwa. Maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa wewe kama unapata hii tiba, tena utakufa? Si tayari umetoka mautini, na sasa si utaishi. That is according to John chapter number 3 verse number 16, 17, 18. Ukisoma hapo inakueleza kwamba yule aaminiye hahukumiwi, lakini yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. Leo hii kama wewe umeamini, si wa kuhukumiwa. Wewe kama umeamini hautakufa, na kama utafika kufa si kufa, utalala, maana utafufuka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. There is hope even after death. And you never go if your maker has not decided. Nobody, I repeat it again, nobody will dare, nobody has got any permission or power to eliminate your destiny. Si mtu aseme amina. Hakuna mtu ambaye anaweza kukatisha hatima yako, maana wewe umefanyika mtoto wa Mungu na tayari unapata kibali kutoka kwa Mungu. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwita usiniangalie na naangalia huko. Ndio ukiona kama nimeenda na sasa unafanya hivi, ukifanya hivyo nitakutuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika hii ninasema hapa kwamba Jesus brought back man's dominion. Man fell from his calling and his scepter of dominion.
Stripped from his hand. Mule ile fimbo ya mamlaka. Baada ya kunyang'anywa mamlaka na shetani, mwanadamu aliweza kunyang'anywa ile fimbo ya utawala na uongozi wa mamlaka, lakini Yesu tayari amenunua hiyo mamlaka tena ili turudie. Satan took it and held it until Christ came. Shetani alichukua wakanyakua mpaka wakati Kristo alipothibitishwa. Christ would redeem by buying back. Lazima angeweza kutununua ili kwamba tukombolewe. That which man has surrendered to Satan. Kenye ambacho mwanadamu aliweza kutishiwa na akamwachia shetani, na ikawa ni kama kwamba shetani ana haki. Basi asema he did this by coming into this world as the Son of Man. Alifanya hivyo kwa kuja katika ulimwengu huu akiwa kama mwana wa mtu. Being born in human form, he became a man. Yeye baada ya kuzaliwa kama mfano wa mwanadamu, alifanyika mtu ili kwamba aweze kukomboa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So he came from above, akashuka hapa ili kwamba afikie huyu mtu wa chini sana, mimi na wewe, ambaye tulikuwa tumelemewa na ambaye hatuna nafasi, ambaye tulikuwa tumekataliwa, ambaye tunaonekana kana kwamba hatuna matumaini, hatuna mwelekeo. Hallelujah. So that we can become prince and princess in the kingdom of God. Si mtu aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Hebrews chapter number 2 verse number 14. I've got like 5 minutes or so. Waebrania 2:14 inasema hivi, Hebrews 2:14. Since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil. As we have started, ya kwamba kila atendaye dhambi aliye na mazoea ya maisha ya dhambi ni wa Ibilisi. Sasa hapa kulingana na vile nimesema kwamba Kristo alitununua, Waibrania na ina quote chapter number 2 verse number 14, since the children have flesh and blood, hakuna mtoto anaweza kuwa mtoto kama hana nyama. Si mtu aseme amina. Na hakuna mtu anaweza kuwa mtoto kama hana damu. Haleluya! Maana sio chuma. Eh? Alafu inasema nini? Since the child and the children have flesh and blood, he too shared in their humanity. Ilibidi yeye lazima aje aweze kushiriki katika utu au wanadamu, so that by his death, kupitia katika mauti yake, he might destroy him who holds the power of death, ili kwamba aweze kuja kuangamiza nguvu zake yule ambaye analeta mauti. Si mtu aseme amina. Ndio maana nimesema tayari tumepata tiba. Mwambie jirani yako tumepata tiba. Jina la Bwana libarikiwe sana. In other words, now you can be able to enjoy life and Maana imesema namaliza. And free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. In other words, baada ya kumwamini yeye, tayari imehakikishiwa uzima, tayari imehakikishiwa maisha, tayari imehakikishiwa afya, tayari imehakikishiwa kwamba si maradhi wala magonjwa. Na hapo ndipo katika Warumi 8 natumai katika 45 na 47.
Mambo ya dhihaka tumekataa katika jina la Yesu. Hata haya maeneo ambapo tuko sasa, mahali ambapo hii madhabahu yako, kama kuna misemo au kuna kazi ambazo zimefanyika hapa, tunaziharibu katika jina la Yesu. Tunakiri kwamba tumekanyaga kama maandiko yamesema katika kitabu cha Joshua, mahali mtakanyaga patakuwa ni penu. Ili tuna own this place in Jesus' name. Tuna own this place in Jesus' name. Jina la Bwana libarikiwe sana. We can change. And we can be transformed to conform to our calling, to conform to our kingdom. Tayari tumeitwa. Eh? Sijui ninasema katika Warumi 12. Tusifananishwe na namna ya dunia hii, lakini katika kila mambo tubadilishwe ili tufanane na nani? Na Kristo. Jina la Bwana.